Baada ya utafiti nimekuja nikagundua kwamba wanawake wengi sana huwa wanajiachia sana kwenye mahusiano. Wanapompata mpenzi, yani wanakabidhi moyo wake, fikra zake, hisia zake juu ya huyo mtu, wanaamini moja kwa moja ni sahihi. Lakini usahihi huo umeupata kwa vigezo gani? Je, maneno matamu anayokuambia, ushawishi anaokupa, mapenzi anayokuonesha, tendo mnalolifanya? Lazima ifikie hatua hayo yote yaweke pembeni kwanza. Angalia maono yako, ndoto zako zitatimia kwa kiasi gani kupitia huyo mtu. Inawezekana uko naye haueleweki, hauelewi ni lini mtaoana, na ukimuuliza au ukimwambia anakwambia nisubiri, mambo yakikaa sawa. Mambo yakikaa sawa lini? Hana majibu. Na ukiuliza sana ataanza kukatia simu, ataanza kupunguza mawasiliano, na sasa hapo utaanza kumbembeleza, utaanza kumwambia basi yaishe, sijui nini. Sasa hiyo kujilegeza, hiyo kujifanya mpole, hiyo kutokuwa na misimamo, hiyo kuendeshwa na anapotokea akabadilika, unapambana umweke sawa. Hivyo ni vitu ambavyo wanawake wengi wanateseka, wanawake wengi wanapoteza muda kwa mtu asiyefaa, wanawake wengi wanasumbukia vitu visivyofaa, vitu visivyo na thamani. Nataka nikwambie hivi, kwa kila dakika unaoipoteza kwenye maisha yako, umepoteza mamilioni ya pesa, umepoteza mamilioni ya mafanikio, umepoteza mamilioni ya heshima hapa duniani. Nataka nikwambie kuanzia leo, kila sekunde inayopita kwenye maisha yako, hakikisha unafanya maamuzi ambayo yanaelekea kutimiza ndoto yako, kutimiza kusudi yako na kutimiza lile nia ya kuingia kwenye mahusiano na mtu. Unapoingia kwenye mahusiano na mtu ukaona haelekei kule unakoelekea, basi we badilisha mwelekeo, nenda kwenye njia yako, achana na njia yake. Nataka nikwambie kwamba maisha ya uchumba ni kama safari, kwamba inaweza itokee kwamba kila mmoja ana njia yake au nyote mnaelekea njia moja. Mkiwa mnaelekea njia moja kwenye huo uchumba, mtaoana, lakini kila mmoja akiwa na njia yake, mtaishia kutengana na kila mmoja ataishi maisha yake. Unapotengana na mchumba, usijilaumu na usimhukumu mchumba wako. Jua nia zenu ni tofauti, malengo yenu ni tofauti, Na pia matarajio yenu ni tofauti. Kwa hiyo ifikie hatua usimbebe mtu moyoni na kuzidi kuhukumu, kulaumu, na muda mwingine kumlaumu mpenzi wako kwamba alikupotezea muda. Jua kwa kila muda ulioupoteza hapa duniani kwa mtu, jua wewe ndo umepoteza, sio yeye amepoteza. Wa kulaumiwa ni wewe, sio yeye. Ndio maana Mungu akatupa hekima ya kuweza kutambua mema na kutambua mabaya. Usipoweza kutambua mabaya, mabaya yatakupata. Lakini usipotambua mema, mabaya yatakupata. Ukitambua mazuri, mema yatakupata. Ukitambua mema mapema, na mema yatakuandama kila wakati. Sasa ni jukumu lako kwa sasa, ninaposema neno hili, kumchunguza mchumba wako, kuchunguza mahusiano yako, kuchunguza hali inayoendelea ya kimapenzi kwako. Ukigundua kuna mambo hayaeleweki, hakuna mtu yeyote atakayeyafanya yaeleweke bila wewe. Ukisubiri huyo mchumba, huyo mpenzi ayaweke sawa, utasubiri sana. Nakupa uhakika itafikia hatua umeshachoka, umeshakata tamaa, hadi inafikia hatua unang'ang'ania tu yale yale kwa sababu hauna option. Umeshazeeka labda, umeshapoteza thamani labda, umeshatumika vya kutosha labda, umeshapoteza mwelekeo labda. Na ukiona sasa umeshachoka, umeshapoteza muda, unasema bora nikomae na huyu huyu. Lakini utaenda naye miaka mingapi? Ndio maana nashangaa wengine miaka 2 uko na mtu mwaka, miaka 3. Je, ni mke na mume? Hapana, ni uchumba. Na maana muda wowote ataishi maisha yako, wewe utaenda wapi? Utafanya nini? Ndio maana lazima ifikie hatua usikubaliane na kila kitu. Lazima ujaji kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kwa hekima na kuangalia wewe unataka nini, unataka uwe nani, ufanye nini, na una heshima kiasi gani ambayo hutaki mtu yeyote aiharibu. Unaposhiriki tendo la ndoa ukachezewa na mtu alafu baadaye akakuacha, anayeumia sio yeye, ni wewe. Anayepoteza mvuto ni wewe, sio yeye. Anayekosa mwelekeo ni wewe, sio yeye. Anayefunga fursa kwenye maisha ni wewe, sio yeye.
Lazima ifikie hatua, acha kuwalaumu wao, kwa sababu chanzo cha kosa, tatizo, majanga ni wewe. Anza kujichunguza, hakika maisha yako yatabadilika na utakuwa wa thamani sana hapa duniani. Mimi naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for